Hofu kwa Tabora jinsi unajua hizi timu zinazokuwa zinapanda, ukiziangalia hata uchezaji wao waga zinaikamia timu hizi kubwa Simba na Yanga, lakini hawana lolote. Unakuta dakika ya mwisho wanaenda kucheza playoff kubaki ligi kuu, kwa hiyo hawapo makini. Kwa hiyo Simba inaenda kumlalua vizuri tu tena na uhakika Simba ushindi wake itakuwa si chini ya bao 3. So 2 ni bao 3. Lazima Simba itashinda, hiyo haina tatizo kwa Simba. Ila napenda kumshauri kocha wa Tanzania aliyopo ndani ya benchi la ufundi la klabu ya Simba Sports, Suleiman Matola. Yeye ni Muislamu, namuona na sigida, aache unafiki.
Sasa hayo si masuala binafsi mzee Mwenda, yaani
Ni Simba, naomba unisikilize. Napokuwa nimekuja hapa sio nije niongelee kaburini. Mimi ni Muislamu, hebu niache nimalize. Nitaulizwa mimi. Au unataka mimi Muislamu Yusufu nije niulizwe nikiwa kaburini? Nikiwa hai, kuna wagonjwa wako ICU wanatamani kuongea kama mimi. Sasa umenipa nafasi niongelee Simba mechi ya kesho. Kwa hiyo spendi awaingize rafiki zake. Simtaki ampange Mzamiru, simtaki ampange Kapombe. Hao ndio sitaki. Hawa subiri maswaiba wake. Twende na kazi nyingine. Vijana tumewaleta wa kazi gani? Mimi yangu ndio hayo.
Mzee Mwenda umesema kwamba Matola aache unafiki.
Nimempendekeza hayo.
Ni unafiki gani ambao unasema kwamba
Niache mimi, sio ukamuulize yeye. Utaniuliza nje ya kipindi.
Lakini kikosi si anapanga na kocha mkuu, kwa maana Fadlu Davids, yes, ndio mwenye jukumu na mwenye mamlaka kuchagua kile ambacho anakihitaji katika kikosi chake.
Ndio maana kabaki. Kwani kabaki pale kwa nini? Si ushauri. Unaweza kumshauri hata wewe mume wako fanya hivi. Ni washauri anapokuwepo rais ana washauri wake. Kila mtu ana washauri. Uongo kweli?
Na kweli.
Sasa wale kwa nini?
Na ushauri una moja, kupokea ama
Kwani
au kukataa?
kuukataa. Kama kocha ameupokea, si amependekezwa na kile ambacho
Umeridhika nao?
Tuliona matatizo yaliyotokea, mtangazaji, unanielewa?
anakiona.
Tuliona matatizo yaliyotokea Simba na Yanga. Ni uzembe, hatukustahili kufungwa mechi ile. Kama singeweka hao wazee wake walikuwa naweza, kwa sababu tulipima Simba Day na EPR, ukaona kabisa Kapombe alivyovuja, walipoondoka nani Simba Day wakaja wengine, walipocheza wale vijana kwa nguvu, uliona hata goli inaenda kufungwa ametokea kwa Kapombe. Umri umeshagota. Alikuwepo mtu anaitwa Robert Carlos Madrid Mbrazil aliyopewa uraia Spain, ilifika ukamwaga thank you Mr. Robert, na uraia kapewa ndani ya nchi ya Hispania kwa kazi yake, beki bora. Twende tufike tuseme basi, umemleta kijana wa nini? Kijiri unaona alivyoenda kuziba, bado tunarudia makosa hayo. Nakwambia mchawi hatoki mbali, ndani ya familia yenu, aliyo karibu na wewe. Kwani tusiongelee hili ndugu mtangazaji? Ni mimi nifiche nini?
Okay.
Ala.
Kwa hiyo
Mjata anataka atetee nini? Aniambie nini mimi ni kocha? Nimekwenda darasani kusoma. Yeye ni fundi cherehani alienda VETA. Sawa bwana? Nataka kushona suti nitamfuata Mjata. Nimekwenda darasani kusoma mpira. Ndio maana mnanihitaji hapa kuzungumzia mpira, sio nje ya mpira. Nazungumza mpira, siendi kwenye siasa. Nazungumza kile kinachonikera, mmenipa kipindi niongee. Sasa Mjata anataka nishauri nini? Akalipe ada asome. Nimesoma mara mbili, nalipa ada ambayo ningenunulia watoto wangu, nalipa 800,000 kusoma.
Mjata anataka ashauri kama ambavyo kocha msaidizi anamshauri kocha
Kwani tatizo yeye hakuliona na Kijiri, hakuona Simba Day? Matatizo yaliyokuwepo hakuyaona. Kwa sababu yeye ni mwoga. Mimi ni mbunge jasiri. Asili yangu ni ujasiri. Dini yangu ni ya ujasiri. Na kutokea ni asili ya ujasiri. Nishakuwa kamanda Tanzania People's Defense, niliapa kufa. Unanielewa? Tanzania People's Defense Force.
Sawa.
Sasa niwe naficha kitu. Siku nikiwa mauti ndio nije niongee jamani. Mimi naomba niwe nanyosha ukweli basi.
Mzee Mwenda.
Popote ishara Mwenyezi Mungu, yeyote atakayetaka kunizuru kwa sababu naongea ukweli, ishara Mwenyezi Mungu atakuwa majali.
Sawa, PT wa jeshi huyo akiweza kuzungumza kwake na maoni yake kuelekea katika
Wasala.